Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Maximum TV.
Mke wako usiku anakukimbia, alikupa taarifa ama tu aliondoka alafu ndo akaja akakwambia mimi sirudi tena?
Yeah. Aliondoka, alivyoondoka alisema anaenda nyumbani kumetokea matatizo, nguo akaziacha, akachukua tu kibegi chake. Alivyoenda kuwa na mtoto wangu, na alivyoenda kule kukakaa, wiki ya pili ndo anadai talaka. Talaka yangu yupo kwao.
Akiwa kule kule?
Baadaye maana nikasikia anaishi na mwanaume, kamtoa kwao anakaa naye. Baadaye nikaambiwa sasa hivi mkeo ana ujauzito, ana mtoto. Sasa hivi mke wangu ana mtoto amezalishwa na talaka sijampa, ndio hivyo.
Yaani mke wako talaka hujampa anakazalisha.
Mpaka leo hii kazalishwa mtoto na kaolewa manake. Na mimi talaka sijampa. Na nimekaa naye miaka 13 na nimemoa ndoa ya uhalali kabisa. Mpaka cheti cha ndoa ninacho.
Hujampa talaka hata moja.
Na sijamwacha, hata hii familia yangu wanajua. Nenda nyumbani kusalimia wiki ya tatu anadai talaka.
Wakati anakudai talaka ulimjibu vipi?
Mimi nikamwambia mimi siwezi kukupa talaka, kama unaweza njoo chukue huku. Mimi siwezi kukupa talaka, njoo chukue huku.
Dhamira ya kutokutaka kumpa talaka kwa upande wako ilikuwa ni ipi?
Mimi sababu ilikuwa bado wakati ule naumwa, ikawa sina maamuzi, nikisema mimi naumwa sababu akili zilikuwa mbili mbili. Sasa hivi nilivyopona, basi kama watakuja kunidai talaka yao nitaangalia ni wapi au nirudishie zile hela zangu nilizoolea basi. Lakini
Wakati amekwambia anaomba talaka ni mara moja tu alikwambia ama alikuwa anarudi mara kwa mara?
kwao bado yupo kwao na familia yake, kwa kila siku ananipigia simu tena, nampa mwanangu, mpe, mwambie baba yako na nipe talaka yangu, mwambie baba yako nipe talaka yangu.
Mmezaa watoto wangapi?
Tulizaa watoto watatu, wawili bahati mbaya ndo kabaki na nilikaa naye miaka 13 na miezi 8, yuko kwa alivyotoka hapa aliondoka naye.
Huyo mtoto uko naye wewe?
Na sasa hivi mtoto ana miaka 7, shule hajaenda, yupo tu.
Kwa sasa hivi uko Tanga.
Wako Tanga.
Tanga sehemu gani?
Wako Tanga Mbwewe.
Mbwewe.
Manga.
Manga.
Kijiji kimoja kinaitwa Tambala ndo kwao.
Anaitwa nani mke wako?
Anaitwa Hawa Ali Kiondo.
Kwa hiyo kule ameolewa ama amechukuliwa?
Ameolewa kabisa ndoa na wamenizilishia kabisa na kweli kaolewa.
Sasa kwa nini hakurudisha mahari yako wewe ili afanye yake kama labda ingewezekana?
Na mimi tangu kipindi kile ameniambia ameolewa, na mimi sababu nilikuwa naumwa, sijafuatilia mpaka leo hii, na imekuwa kimya na simu tunapigana tu juu ya mtoto basi.
Kwa mke kaolewa na watu wawili.
Ndio ilivyo hivyo. Kisababu namshukuru Mungu hivi nimepona. Hayo kama atatakiwa kufuatilia nitafuatilia baadaye.
So wewe unachotaka ni kipi kutoka kwa mke wako?
Lakini mimi sasa hivi nataka tu ni mwanangu tu basi.
Ulishie kumwambia kuhusiana na kuhitaji mtoto wako?
Nilimwambia mtoto wangu akasema wewe siwezi kukupa mtoto sababu uwezo wa kukaa na mtoto huna, kwa sababu unaumwa siwezi kukupa mtoto.
Na okay. Hiyo ulimwambia mwaka huu au kabla hujapona?
Ndio hivyo. Nilimwambia hata katikati mwezi uliopita nilimwambia mtoto aje ampeleka shule, anakuwa yaya kumlea mtoto shambani, nipe mwanangu. Tena akamwambia mimi mtoto sikupi. Sababu huna mke sikupi mtoto.
So wewe haukumuuliza kwa nini ameolewa aliyakuwa yeye hajarudisha mahari yako?
Nilimuuliza huko nyuma hata wazazi wake, niliuliza wazee kwa nini mke wangu mmemwezesha mtu mwingine, mimi sijamwacha. Kwa kweli majibu alionijibu akisema ndio hivyo alivyotokea, ndio hivyo wewe umekaa sana. Kaambia kakaa sana, katoka hapa mimi naumwa. Kaja nyumbani kwao ndo kanidai talaka. Ndio hivyo. Na mwenyewe kaniacha mimi na kidonda. Nyewe wazee mnajua kwamba mimi nilikuwa Muhimbili naumwa.
Akajibu vipi?
Wakanijibu subiri subiri, ndio hivyo nikaja kuja kuniambia mkeo leo kaolewa, ana mtoto, amezalishwa mtoto, ndio basi.
So mpaka sasa hivi yuko kwenye ndoa yake.
Ndio yuko kwenye ndoa na mimi talaka sijampa. Na
Pole kaka, nakuuma kwa namna yoyote.
lazima inume sababu ndo sikuwa na nia kumwacha mke wangu, lakini yeye ndo kachukua maamuzi hayo. Sikuwa na nia kumwacha, alikuwa anajua mwenzangu nimekaa naye miaka 13 na miezi 8 alionikimbia, ndio hivyo.
Umekaa naye kwa muda gani toka, yani nazungumzia muda ule ambao ulikuwa unaumwa. Achana na haya maisha ya kawaida ukiwa uko safi na salama. Umekaa naye kwa muda gani alikuwa anakuhudumia wakati unaumwa?
Amekaa labda imezidi sana hivi, nakumbuka ni miezi 2 na nusu ndo akaondoka kwao.
Wakati huo hata kidonda bado hakijawa kikubwa.
Bado kidonda bado kibichi kabisa.
Sasa je, ingekuwa vile ambavyo tulikuta sisi, ingekuwa hatari.
Ndo ingekuwa ndo basi tena, yeye ndo ingekuwa ndo basi tena. Na
Miezi miwili tu.
na nusu kashindwa hivyo.
Makadirio ya umri sasa hivi atakuwa na miaka mingapi?
Huyo mtoto yule wakati nina kipindi hicho alikuwa na miaka, sasa hivi ana miaka 39, miaka 29.
Mke wako 29. Binti kabisa.
Bado ni mdogo.
Na ulimuoa huko mkoani kabisa mbali.
Nilimuoa kijijini kwao kabisa huko, alitoka mwali, mimi nikamuoa. Kaza naye hao watoto watatu, wawili bahati mbaya ndo akabaki nao.
Wewe unadhani sababu ambayo imemfanya mpaka akaondoka akakuacha ilikuwa ni nini? Maisha labda wewe hujiwezi, ameona ametoka kijijini anakuja kuendelea kuteseka na huku, ama ni kwa sababu ya maradhi yako, ama migogoro mlikuwa mnayo ya kifamilia? Tuambie kwa upande wako, unahisi ni kipi hasa kilichomsukuma?
Familia yangu mimi kwa kweli migogoro haikuwepo, alikuwa anaishi vizuri, anakula hata ndani aliacha chakula. Yule kijana wangu alikuwa anajitahidi. Yule alikuwa kwao aliniambia kusema mimi nimetoka sababu sivai nikapendeza, na mimi sasa hivi unihudumii vipasavyo, na ndio maana na wewe unaumwa. Mimi nikaamua kuja nyumbani baadaye baada ya kunidai sana talaka.
Kwa hiyo maana yake kumbe wewe ndio unamsababisha asivae apendeze.
Sababu mimi ya kuumwa naona.
So tutegemee kule anavaa anapendeza vizuri.
Sijamuona, lakini naona maisha ni mazuri, sababu mpaka ameolewa maisha ni mazuri. Sababu ingekuwa maisha kama ya yule ya kwangu mimi asingekubali kufikia hivyo.
Kabisa.
Na
Kwa mfano imetokea akataka mrudiane, majibu yako hasa ni yapi?
mimi kwa sasa hivi siwezi kumrejea sababu kaolewa na kazalishwa mtoto, licha kuzalishwa mtoto lakini mazingira aliyoniacha mimi sio maisha ya kiutu, sababu nimeishi na yule mwanamke miaka 13 na miezi 8. Sio kuniacha na miezi 8 alionikimbia nakumbuka.
Miaka 13.
Ni mingi sana mkiangalia, sio kuniacha mwenzake. Hali hii nilivyokuwa na visenti vyangu kwa tunaishi vizuri, tunakula, sijamnyanyapaa, sijai kumfanyia kitu chochote kibaya. Lakini ikawa ananinyanyapaa mwenzangu baada ya mimi kuwa na lile donda, unaona na ile minyama baada imetoka toka vile. Basi akaniaga, bwana ninaomba niende nyumbani kidogo nikasalimie. Kwa kweli nikamwambia unaondoka hivi, mtoto wa kiume atakaa jikoni kupika? Kaniambia mimi naenda tu kesho kutwa narudi, naenda kuchukua chakula, naenda kuchukua mahindi nyumbani, mama kanitia mahindi. Sasa alivyoenda kwao kakaa wiki ya kwanza, kuna ndugu yangu humo humo kwenye familia kanipigia simu, bwana mbona mwenzako anakaa na mwanaume huku? Anakaa na mwanaume, mimi mbona ameniacha mimi naumwa? Nikimpigia simu ananiambia anakuja kesho, kesho kutwa, kesho. Sikio ndo akaniambia bwana unipe talaka yangu, mimi na wewe basi, kwanza siwezi kurudi hapo. Sasa hivi huna hela, sisuki nikapendeza, sivai. Kwa maana hiyo mimi sasa hivi nipe tu talaka yangu. Baadaye hata familia ikamuuliza, bwana kwani mwenzako unamwacha kwa lipi? Akasema kwamba mimi bwana nipe tu talaka yangu. Kwa kweli sijamaliza wiki kapewa yule, kampata mwanaume yule, kaolewa naye na sasa hivi ana mtoto na mimi talaka sijampa. Kwa kweli Watanzania mpaka dakika hii nikikaa hivi kujiangalia kitendo alichonifanyia mwenzangu cha kusikitisha sana. Kama hivi hali yangu mlivyokuwa mnaniona na wengine mnaniona kidonda kimepona. Wengine walikuwa wameniona kipindi kile kidonda nyama zimetoka. Sio kunifanya vitu kama hivyo. Sasa kwa kweli mimi naomba hata leo hii nategemea na nataka nioe.
Hajawahi kutafuta labda anataka mrudiane?
Yaani katikati hapa sababu bado mwanaume anaye alikuwa tu ananiambia mwanaume nakaa naye matatizo matatizo.
Matatizo gani?
Aliniambia tu matatizo, sielewa waelewani au vipi. Lakini mimi nikamwambia mimi bwana ninachotaka ni mwanangu tu.
Yeye alikwambia nataka mrudiane?
Hilo la kurudiana bado hajaliongea. Lakini ninavyoona akili yake jinsi inavyoenda inakuwa kama ndo ana wazo hilo. Lakini mimi nataka binti yangu kwa Mungu, kama tapata riziki nimsomeshe mwanangu, sababu mtoto kashafikia miaka 7 shule hajaenda, afu ni mtoto wa kike. Kwa kweli wa Tanzania Waislamu wenzangu mnavyoniona hivi ndo mitihani yangu hivi, si jambo hivyo hivyo, lakini sana sana natakiwa niende claim. Sijaenda claim, inabidi niende claim 6 na claim moja 800,000.
Na hajakwambia masuala ya mionzi?
Mionzi kwanza niliambiwa niende claim hiyo mionzi sielewi, lakini niliambiwa niende claim. Sasa sielewi hapo claim nikitoka ndio itakuwa wameniangalia afya yangu kunipeleka huko mionzi, sijajua.
Sawa, turudi nyuma. Mara ya kwanza na kufahamu wewe nilikukuta na kidonda kikubwa kifuani.
Naam.
Hicho kidonda chako nilichokukuta nacho kifuani, uliniambia kwamba ulishai kupata, ukafanyiwa operation, kikatolewa, kikaisha, baadaye kimerudi tena.
Vile siku hiyo ilikuja ukaniona nilifanyiwa operation wa kwanza. Operation wa kwanza nilifanyiwa tu palivimba kidogo hivi kama ngumi kama hivi ninavyoonyesha kama hivi, nikafanyiwa operation, nikashonwa, nikarudi nyumbani. Pakapona kabisa. Kwa kweli pakaanza kuvimba kama hivi kidole, pakaja tena pakavimba, pakavimba, pakavimba. Mpaka vile ulivyokuja wewe ukanikuta minyama iko nje vile, pale ndo yani kilipasuka kabisa.
Lakini nilipona kabisa, yani nikawa niko sawa.
Ulivyopona ulikaa miaka mingapi? Yani kikiwa yani unaamini kabisa kwamba mimi nishapona?
Kifupi kwa kweli ile ni mwaka mmoja labda, na kama sikosea sababu kidogo imezidi kama na miaka na mwaka mmoja kama na miezi kama sio miwili au mitatu. Kanirejea tena.
Ndio likatokea lile dude.
Likatokea lile dude mpaka likapasuka vile. Kaanza kunitulika linatoka usaha na linatoa harufu. Mpaka wewe, mpaka ulipokuja ukaniambia bwana, hii hali lazima wewe utakuwa una kansa.
Harufu ilikuwa ni kali sana.
Kaenda operation lazima uwe na kansa. Na kweli ndo hali kama hivi. Kwa maana hiyo hata sasa hivi nikichelewa tena kremu itajirudia tena uvimbe tena jinsi wanavyosema madaktari.
Lakini kwa jinsi ambavyo unajitazamia ni tofauti na ule uvimbe wa mwanzo uliofanyia operation, ni tofauti na huu, si ndio?
Ule uvimbe wa kwanza nilifanyiwa tu operation afu akanishona. Nikasasa lakini hiyo wamenichangua.
Ambapo haikuwa Muhimbili lakini.
Kule kule Muhimbili.
Okay.
Hii ya pili sasa ndo ikawa ndo wakanichakua sababu nyama zilitoka nje wakazidi kunichimba pale, katotoa nyama zile zilikuwa zimekuwa vibaya vibaya. Ndo hivi kama mnavyoona kovu, kawa nina shimo kubwa, nikiweshwa hospitali mpaka napoteza fahamu, nazimia. Hali ikawa ndo hivyo mpaka leo mnaniona hivi. Kwa kweli namshukuru Mungu. Shukuru Mungu, nimetokea mbali sana. Hali yangu ilikuwa mbaya kama mlivyokuwa mmeniona mwanzoni, kama mliona klipa zangu. Lakini si jambo hivi, nashukuru. Lakini sana sana takiwa niende kremu.
Ndio kwa ufanyie kemo. Ndugu zangu, ndugu yetu huyu anatakiwa afanyiwe huduma ya kemo. Yaani kemo ni muhimu sana kwenye afya yake kwa sababu hii sio mara ya kwanza kupona alafu kidonda kinarudi tena. Kwa sasa hivi ana miezi 9 hajaenda hospitalini, alitakiwa aende hospitalini. Kwanza anatakiwa ahudhurie kliniki. Alafu wajue hali yake inaendeleaje kwenye kidonda chake. Ingawa kwa upande wake ameshapona na ukitazama kwa macho unaona ameshapona, imebakia kovu tu. Kwa hiyo anatakiwa afanyiwe kemo ili amalize kabisa mizizi ya wale wadudu. Akishamaliza hapo basi aweze kuishi maisha yake, kwa sababu kovu analo ni kubwa. Tunahofia haya madudu yasije akamrudia tena. Na umeona matokeo ya haya yote, amepoteza kazi zake, amepoteza maisha yake, pesa zake, lakini pia akapoteza paka mke na mtoto pia. So natamani tumsaidie, tumchangie aweze kwenda kufanyiwa huduma ya kemo. Akishafanyiwa baada ya kumaliza mizunguko ile 6, basi madaktari watajua nini kinachofuatia. Lakini kwa sasa tumtengenezee mazingira ya kuhakikisha kwamba afya yake inarudi na anakuwa sawa kama kawaida. Naombeni tufanye mchango kupitia namba yake ya simu, lakini pia mnaweza mkampigia simu na mnaweza mkamtembelea pia. Anapatikana Buguruni hapa, si ndio? Relini. Oh, ukishafika tu relini hapa, Buguruni relini, basi umeshampata. Yuko barabarani kabisa hapa Buguruni relini. Kwa hiyo tumsaidie, tumchangie, tuhakikishe tunamsupport ili aweze kurudi kwenye afya yake. Hem, tazama utofauti wa mwanzo alikuwa hivi. Imagine, angalia kidonda jinsi kilivyochechamaa. Tazama jinsi kidonda kilivyokuwa kikubwa. Tazama jinsi ambavyo alikuwa anapitia hali ngumu akiwa amekaa, hata kuinuka ilikuwa ni shida. Lakini tazama leo hii jinsi alivyo hivi. Tazama jinsi ambavyo kidonda kimesawazika kabisa, imebakia ni kovu tu. Tazama afya yake, tazama mwili wake, amebadilika. Mtu hawezi kujua kama jamaa alikuwa anateseka nusu kufa. Lakini sasa hivi huyu hapa ana afya nzuri kabisa. So tumsapoti. Lakini kuhusiana na mke wake, mimi naamini atapambana, atahakikisha kila kitu kinakaa sawa kuweza kumpata mtoto wake, basi maisha mengine yaendelee. Tukiendelea kubakia bakia, una mpango wa kumpa tu talaka yake?
Mimi na mpango wa kumpa talaka yake.
Talaka tatu kabisa.
Pamoja ameolewa yeye, nitampa talaka zake. Na sina ubaya naye sababu yote namwachia Mungu, lakini ninacholia sana ni mwanangu kafikisha miaka 7 shule hajapelekwa, afu ni mtoto wa kike, sababu mimi sina uwezo. Basi kama Watanzania mnaniona ndio hivyo, mimi mwenyewe kwanza natakiwa kemu niende, kemu 6 irudi afya yangu
Sawa. Mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa.
na kijana wangu kama hivyo. Na sasa hivi sina kazi yoyote, nipo tu. Pamoja ameniona kama hivi nimependeza, lakini maisha yangu ndio hivi, anaopata 500 ananipa ya kula. Sijawa na maisha mazuri kwa kweli. Kinaomba Tanzania wenzangu saidie.
Mimi naamini atakusaidia.
Asante sana, sababu nilipofikia wapo walionisaidia, siwajui wengine ndio hivyo. Lakini msichoke kunisaidia mwenzenu, kijana mwenzenu, binadamu mwenzenu, ndio hivyo hali yangu. Si jambo kwa kweli ya kimaisha yangu ndio hivyo. Mzazi wangu hivyo mzee kama hivi ulivyomuona katoka hapa, tuko mwandishi, lakini hali yangu ndio hivyo, hali ngumu. Klemu niende, maisha yangu yenyewe siku nimepata, siku wamepata, sikula. Ndio hivyo maisha yanaenda.
Sawa, umejipangaje Kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kwa uwezo wa Allah Ramadhani nitafunga. Nitafunga hivyo hivyo, nimekunywa maji vipi lakini nitafungwa. Sababu sasa hivi naweza kuswali, nitabidi nifunge.
Nilikufuata hadi usawa pale ulikuwa umetokea msikitini.
Naam, muda ule unanipigia simu nilikuwa msikitini.
Swala tano kabisa.
Naam, naswali saa 5 kama hivyo mnavyoniona. Na muda hata sala asubuhi na swali hata saa 8 ya usiku naamka. Na swali suna raka 2. Kwa kweli namshukuru Mungu, namshukuru yangu.
Sawa, mtazamaji, tumchangie ndugu yetu kwa ajili ya kuweza kuondokana na haya mateso ambayo anapitia. Namba yake ya simu ni Airtel ambayo ni 0789 96 56 30. Narudia tena, namba yake ni Airtel. Kwa hiyo kama unamtumia, mtumie katika mfumo wa Airtel Money ni 0789, alafu inakuja 96, inakuja 56, alafu mwishoni unamalizia na 30. Mtazamaji, chukua hiyo namba, msaidie ndugu yetu akafanya huduma ya kemo, akafanyiwe chemotherapy. Baada ya hapo, mimi naamini atakuwa na uhakika na afya yake. Lakini pia tumsaidie aweze kwenda hospitalini akajue hali yake kwa ndani anaendeleaje. Hicho tu ndo ambacho nawaomba kwa hivi sasa. Tumsaidie ndugu yetu, tumsapoti ili mradi tu aondokane na haya mateso anayopitia. Mimi naitwa Zahir Hussein, endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV. Until next time.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.